Yaga's in the building. It's a 966, baby. Shudabidi. Mabula, I see you, bro.
Yo, wakati baadhi ya wasanii wakijitahidi kupishana na upepo, lakini kwa upande wa Nay amekuwa ni msanii ambaye siku zote amekuwa akielekea kule ambapo yeye upepo ndo unampeleka yani, na hajawahi kuacha kutumia zile signs ambazo zinaashiria nguvu za giza, yani tangu siku ya kwanza alipohusishwa kujihusisha na mambo ya Freemason. Na kiukweli kama utatenga time yako na kuconcentrate kwenye chupa la hii ngoma, utashangazwa kidogo na mengi, na tunarudi kule kule kwenye Nay ambaye anahusishwa na Freemason. So niko na Nay huyu hapa. Hii skendo ya Freemason kwako huwa unaipokea vipi Nay?
Hii issue ya kuhusishwa mimi na Freemason naichukulia kawaida kwa sababu haijaanza leo na imeanza miaka mingi, nimeshazoea na nafikiri story ilianza pale ambapo nilipiga hatua ambazo hakuna mtu labda alitegemea kwamba nitakuwa hapa nilipo. Na nikawa nafanya vitu vikubwa, vitu ambavyo wengine labda wana struggle sana, lakini mimi nimekuwa mjanja sana kwenye kazi zangu. Nikaanza kuhusishwa Freemason sijui nini nini, so nimeshaizoea.
Unawajibu nini watu ambao wanasema kwamba unatumia kutengeneza kama attention fulani hivi?
Nikisema cha kuwajibu watu wanaonihusisha huko, sina cha kuwajibu kwa sababu mimi napenda kila mtu awe huru, kila mtu atafsiri kile anachotafsiri, kila mtu ana uhuru wa kuzungumza kile ambacho anahisi ni sahihi kwake.
Kwa nini video zako za siku hizi zimekuwa na scene za kutisha? Yaani lazima utakuta watu wana mashuka meupe, meusi, mekundu, sometimes watu wanakunywa damu na vitu kama hivyo. Lengo lako hasa huwa ni nini?
Kwenye video zangu kuweka watu wamevaa manguo mekundu, meupe, sijui design gani, watu wanakunywa damu. Niseme tu kuna wengine wanatumia labda suruali, watu wamevaa suruali za njano, suruali nyekundu, labda fulana za njano. Kwenye video nyingi unaona kuna watu anashuti zaidi ya mbili au tatu, ana dress code za design hiyo. Lakini kwangu mimi nimeamua kuwa creative kidogo, natumia kwa utofauti kidogo. So kwangu hicho ni kitu cha kawaida. Upande wa watu kunywa damu sijui nini, niseme tu bado ni kwenye swala tu la ubunifu. Napenda kufanya vitu vya tofauti, napenda kufanya vitu ambavyo sio vya kufikirika kiharaka haraka. Napenda kuwa tofauti. Tangu nilivyoanza muziki wangu naweza nikasema huwa nafanya hivyo. Yaani mimi napenda kuwa gangster sana, yaani nifanye kitu ambacho hakifanani na wengine. Nadhani ni katika ubunifu. Lakini mtu ambaye anarudi kunihusisha na imani ambazo wananihusisha nazo, mimi ndio najua kwenye imani yangu na kile ninachokiamini, so wala hainiumizi. Kikubwa nachapa kazi kwa bidii. Najua watu wangu wanataka nini, nawapa wanachotaka na ninapendwa, watu wanafurahia kitu ninachokifanya, so hainiumizi kichwa. In short ni hivyo. So Go Baba ndio hiyo hapo, tuendelee kusupport. Soon as possible takuja na ngoma nyingine, nitakuja na ngoma nyingine mwaka huu. Nimerudi kazini. Niseme tu watu wangu wa mtaa, rais amerudi kazini, kamanda amerudi kazini, kaeni tayari, tuendelee kuenjoy, ndio tumeanza hivyo. Go Baba hiyo hapo.
Umesikiliza Go Baba kwenye kick off ya kwanza ndani ya 2021. Of course hii ni Clouds FM Top 20 ya kwanza kabisa kwa mwaka huu.